Tafasiri halisi ni kwamba tumefika mbali kama chama cha kisiasa, hasa cha upinzani ambacho muda mwingi tumekuwa tukililia kupata airtime ya kuelezea sera zetu, na tumekuwa tukisema jamani, vyombo vya habari vinabinywa, vinazuiliwa. Leo umepata nafasi, kama unaikimbiaje? Wenye tabia hiyo ni CCM. Nakumbuka mdahalo ule ambao uliandaliwa Chadema na CCM na vyama vingine, Chimbi akakimbia.
Na ukumbuka vizuri.
Chimbi alikimbia. Kwa Odemba huyu huyu alikimbia. Inakuwaje mwenyekiti wetu wa chama anakimbia mdahalo? Mbowe ninavyomfahamu unakimbia mdahalo? Si aibu hiyo? Kwamba huna cha kuambia waandishi wa habari? Kwamba unamwogopa Odero kiasi hicho? Yuko Odero mgombea mwenyekiti. Unamwogopa Lissu? Kwani waandishi wa habari si mbona tunakuwa nao kila mara kwa mara? Wana maswali mapya kweli ambayo majibu yake hatuna?
Ni yale yale yanayohusu mambo yanayoendelea kila siku.
Je, Mheshimiwa Mbowe unayemfahamu wewe wa zamani anakosa majibu? Why akimbie? Na si kwamba hakuwa na muda. Anaenda Azam TV, anaenda Wananchi, anaenda why Star TV, TV kubwa nchi nzima inasubiri kusikia mnachoeleza. Wapeni uwanja mpana hata wasiokuwa wapiga kura, mjinadi mbele yao waone nani ambaye anastahili, ili wananchi hao waambiwe wapiga kura, jamani, katuleteni fulani tumuelewa. Katika mazingira ya uchaguzi huu lazima uwe na cha kueleza. Unataka kuwa kiongozi, unataka kufanya nini? Tukisubiri jieleze ndani ya ukumbi, watakaofaidika wachache tu. Umekimbia mdahalo wa Odemba, utakimbia pia mdahalo wa ndani ya ukumbi? Wenye maswali mazuri ya kistaarabu ni waandishi wa habari, lakini wenye maswali mabaya na magumu ni wanachama ndani ya baraza. Hasa umekimbia kwa Odemba, subiri ndani ya baraza maswali ya kwepe, labda atakimbia pia, labda atajitoa haraka, labda atakimbia na kule. Lakini swala aibu sana kwa chama cha upinzani kukimbia mjadala. Nchi za kistaarabu kama nchi za Marekani zingine, uchaguzi wakimbie, wanakuwa na mjadala mipana, anaeleza, anahojiwa na maswali na waandishi wa habari ya wazi bila kupindisha. Una cha kusema, unless kama una vitu ambavyo una uovu ambao unataka kuuficha, unless kama huna cha kuambia watu, ukitaka utafanya nini? Unakutana mtu mwingine ambaye ana cha kuambia watu, huna cha kuambia. Lissu ameeleza akipewa nafasi kwa mwenyekiti atafanya nini. Mbowe atakuwa naeleze akipewa mwenyekiti safari hii kwa mara nyingine ya tano atafanya nini? Kama hana, lazima akimbie mdahalo. Lazima akimbie mdahalo. Kwa hiyo swala hili limepunguzia kula. Limepunguza kula kwa wapiga kula wenyewe, kwa sababu wanaanza kuona unampigania mtu ambaye hajipiganii. Kwa sababu nasubiri kiongozi unampigania ajieleze, ajipiganie. Alafu nyewe unakuja sasa chini kumalizia, kuelezea, kuyafanua yaliyosema, kuyakuza, kuyamodify, kuyaongeza, kuyasambaza ili afikie kwa watu kwamba wameangalia points zake itakuwa ni hizi. Na mimi ukweli naamini kwamba vyombo vya habari kama Star TV ni watu ambao ni neutral sana, ambao wasingependelea upande hata mmoja. Kama mmempa nafasi mtu kama Odero ambaye hajawahi kuwa hata kiongozi wa kitaifa, kapewa nafasi kwa upendeleo, kauliza maswali sana na Lissu, why ingekuwa kwa Mbowe pia? Na mimi mjadala wa huo ulikuwa mzuri sana. Na kama kweli ilikuwa ni swala anadai kwamba kuchafua chama, basi tumefika pabaya. Chama kichafuli kwa mijadala na debate za wazi, chama kinakuwa kikubwa zaidi. Ni chama chetu ambacho kimefika mahali ambapo Mnavyogombea kwenye chama mnakuwa debate. Kama ilikubalika kule kwa Msigwa na Sugu kule Mbeya, ilikubalika debate kaenda vizuri, ikakubalika kwa washabiki wao akina Lienda na kina Gwamaka na kina Yereko Nyerere na kina Ntobi, ilikubalika. Yalikuwa maandalizi ya kuelekea kwa wazee wenyewe. Zibaki siku tatu tu, ilikuwa ni muhimu sana kufanya hivyo. Na mimi bado naomba mwenyekiti alipata nafasi, nafikiri irudiwe hata kama tarehe 20 hapo, kama 21 irudiwe tena, Ifanyike tena, asijifiche kabisa kidogo, atapunguza kwa zake zaidi, kwa sababu hakuna ugumu kumpigania mtu ambaye hujui kwa nini unampigania.
Ifanyike.
Yeye mwenyewe hajipiganii. Mnampigania mtu ambaye ni mwoga. Unakutana uso kwa uso mbele ya waandishi wa habari na mpinzani wako, watu wapime kwa hoja zenu, waone ukweli na uzito. Ndio maana mchezo ufanye hivyo. Lakini mna mambo yako ya siri uwezo ukatokezea. Kwa hiyo mimi nasema tena, nadhani mdahalo urudiwe. Kama alikuwa mgonjwa, alikuwa na pressure, alikuwa na shida fulani labda ya kiafya, hatuwezi kukataa. Binadamu bwana ni ana mambo mengi. Sababu ile ambayo waliwaambia kwa nini hakuwepo siku hiyo, nafikiri kama itakuwepo irudiwe. Mimi naomba irudiwe.
Na ukumbuka vizuri.
Nchimbi alikimbia kwa Odemba, huyu huyu alikimbia. Inakuwaje mwenyekiti wetu wa chama anakimbia mdahalo? Mbona unavyomfahamu unakimbia mdahalo? Si aibu hiyo? Kwamba huna cha kuambia waandishi wa habari? Kwamba unamuogopa kiasi, unamuogopa Odero kiasi hicho? Yuko Odero mgombea mwenyekiti. Unamuogopa Lissu? Kwani waandishi wa habari si mbona tunakuwa nao kila mara kwa mara? Wana maswali mapya kweli ambayo majibu yake hatuna.
Ni yale yale yanayohusu mambo yanayoendelea kila siku.
Je, Mheshimiwa Mbowe unayemfahamu wewe wa zamani anakosa majibu? Why akimbie? Na si kwamba hakuwa na muda. Anaenda Azam TV, anaenda Wananchi, anaenda why Star TV, TV kubwa, nchi nzima inasubiri kusikia mnachoeleza. Wapeni uwanja mpana hata wasiokuwa wapiga kura, mjinadi mbele yao waone nani ambaye anastahili, ili wananchi hao waambie wapiga kura, jamani, katuleteni fulani tumuelewa. Katika mazingira ya uchaguzi huu lazima uwe na cha kueleza. Unataka kuwa kiongozi, unataka kufanya nini? Tukisubiri jieleze ndani ya ukumbi, watakaofaidika ni wachache tu. Umekimbia mdahalo wa Odemba, utakimbia pia mdahalo wa ndani ya ukumbi? Wenye maswali mazuri ya kistaarabu ni waandishi wa habari, lakini wenye maswali mabaya na magumu ni wanachama ndani ya baraza. Hasa umekimbia kwa Odemba, subiri ndani ya baraza, maswali ya kwepe, labda atakimbia pia, labda atajitoa haraka, labda atakimbia na kule. Lakini swala aibu sana kwa chama cha upinzani kukimbia mjadala. Nchi za kistaarabu kama nchi za Marekani zingine, uchaguzi wakimbie, wanakuwa na mjadala mipana, anaeleza, anahojiwa na maswali na waandishi wa habari ya wazi bila kupindisha. Una cha kusema, unless kama una vitu ambavyo una uovu ambao unataka kuuficha, unless kama huna cha kuambia watu, ukichoka utafanya nini? Unakutana mtu mwingine ambaye ana cha kuambia watu, huna cha kuambia. Lissu ameeleza akipewa nafasi kwa mwenyekiti atafanya nini. Mbowe atakuwa naeleze akipewa mwenyekiti safari hii kwa mara nyingine ya tano atafanya nini? Kama hana, lazima akimbie mdahalo, lazima akimbie mdahalo. Kwa hiyo swala hili limepunguzia kula, limepunguza kula kwa wapiga kula wenyewe, kwa sababu wanaanza kuona unampigania mtu ambaye hajipiganii. Kwa sababu unasubiri kiongozi unampigania ajieleze, ajipiganie, alafu nyewe unakuja sasa chini kumalizia Kuelezea, kuyafanua yaliyosema, kuyakuza, kuyamodify, kuyaongeza, kuyasambaza ili afikie kwa watu kwamba wameangalia point zake itakuwa ni hizi. Na mimi ukweli naamini kwamba vyombo vya habari kama Star TV ni watu ambao ni neutral sana, ambao wasingependelea upande hata mmoja. Kama mmempa nafasi mtu kama Odero ambaye hajawahi kuwa hata kiongozi wa kitaifa, kapewa nafasi kwa upendeleo, kauliza maswali sawa na Lissu, why ingekuwa kwa Mbowe pia? Na mimi mjadala wa huo ulikuwa mzuri sana, na kama kweli ilikuwa ni swala anadai kwamba kuchafua chama, basi tumefika pabaya. Chama kichafuli kwa mijadala na debate za wazi, chama kinakuwa kikubwa zaidi. Ni chama chetu ambacho kimefika mahali ambapo navyogombea kwenye chama nakuwa debate. Kama ilikubalika kule kwa Msigwa na Sugu kule Mbeya, ilikubalika debate ikaenda vizuri, ikakubalika kwa washabiki wao akina Lienda na kina Gwamaka na kina Yeriko Nyerere na kina Ntobi, ilikubalika. Yalikuwa maandalizi ya kuelekea kwa wazee wenyewe. Zibaki siku tatu tu, ilikuwa ni muhimu sana kufanya hivyo. Na mimi bado naomba mwenyekiti alipewa nafasi, nafikiri irudiwe hata kama tarehe 20 hapo, kama 21 irudiwe tena, Ifanyike tena, asijifiche kabisa kidogo, atapunguza kwa zake zaidi, kwa sababu hakuna ugumu kumpigania mtu ambaye hujui kwa nini unampigania.
Ifanyike.
Yeye mwenyewe ajipiganie. Mnampigania mtu ambaye ni mwoga.